KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Hamna cha kesho hapa. Ngoma lipo pale pale tulipoishia kwa siku ya jana, kutokana na hali ya hewa, mvua kutishia usalama wa wachezaji pamoja na mashabiki, ikabidi isimame kidogo kwa kuepusha shari lile isije ikasemekana mlitufunga kwa sababu tope. Tunaanza tena asubuhi. Ni wale wale Bilombe na timu ya Chipukizi, watoto wa Baba Juma ambao wanapatikana mashariki kaskazini mwa kambi. Haya, shughuli imeanza, wanaanza kurusha haraka haraka kabisa hapa na wanashikwa vizuri na namba 5 Jamasta ya Bwaja, namna gani amepoteza mali ile pale. Wanachukua sasa vijana wa Chipukizi, anainua Majaro Safa akitafuta namna gani? Oho, nambari 11 kwa juu ambali, shika vizuri golikipa Kabura. Kwa juu gani huo Koman? Hedi Nazare alitoa pesi nzuri sana kwa Koman, kagonga kwa madaa. Haya, namna gani yeye asubuhi Koman kwa juu anaseleleka kabisa pale, shika vizuri golikipa mzaliwa Masa. Chipukizi wameanza kwa kasi eh? Haya bwana Kabura anza kule, unagongwa heda nzuri na Thomas, unatolewa mji na wakurusha kuelekeza upande wa timu ya Chipukizi. Anarusha haraka haraka Alex Ntabiro, gonga chenga ya kwanza, Kilozo kwake tena Ntabiro anashusha huku kwake Bwaja, namna gani bado anafinya mtu katikati uwanja, alikuwa anamuona TK Master lakini umebabatiza mtu, umekwenda mje. Wakurusha tena faida kwa Bilombe. Ntabiro anarusha kwake Master. Master anaangalia ataanza na nani kwenye engo pale, anza tena nyuma huku, namna gani White anafinya mtu, weka mtu kizunguzungu pale, gonga pembeni. Ntabiro anaanza nyuma huku, Gabriel Ngandu pembeni kabisa hapa kwake mzaliwa wamepoteza. Wanaanza sasa Chipukizi, shusha mpira kule, lakini Ntabiro katikati uwanja, Jacques Kaula inua tena huku Master. Hey. Hey, hey. Walikula asubuhi kweli hawa? Haya, Koman anapepetana hapa na Mulumba Yusuf, gonga kwenye engo pale, anashika vizuri kabisa hapa na Mlongecha anaacha pembeni kwa Kimlumba, anagonga huko lakini hakuna mtu. Zuia fresh hapa lakini Master ameuchukua. Wamepoteza mpira katikati uwanja, wameshika tena Shalulile anaonasa vizuri goalkeeper. Mimi kila mchezaji ambaye akipiga akichomekea mimi unaona waga namuita Shalulile Peter, mchezaji fulani hivi. Ehe. Rika bado nao kwake Bwaja. Jakaula pembeni huku bado heka heka ipo pale pale. Kilozo mkwaju mbali sana Dida anatishia hapa Holka.
Sema Kilozo kidogo amejitahidi sana, lakini onya yule ambaye kabisa yupo kwa mbele, maana hapa kila mtu analilia ni ushindi. Lakini tukija kuangalia pale Kaula kuna kitu amekifeli kidogo tena, alirudisha mpira nyuma kiasi kwamba watu walikuwa hawapo tena kwenye line.
Naam. Sipo mwenyewe bwana, nipo na Hawk. Jina lake huwa ni ndefu sana. Medisa. Haya bwana, Coman. Shusha mkwaju mbali sana na upaka rangi. Oh! Ah!
Oh my God.
Ah!
Okay, Chipukizi wameanza kwa kasi sana. Yale mapumziko ambayo walipewa jana dakika 18 ambazo walizifanya, wakapewa mapumziko ya kufanya tena ya mechi tena mtanangi uendelee kwa siku ya leo. Wamejipanga vizuri na pia walipewa maelekezo mazuri, ndio maana wanafanya vizuri. Bilombe wakiwa kama hivi basi wote watakuwa sawa sawa, yani tunategemea ushindi pande zote mbili.
Edina Zare Aligonga heda nzuri sana lakini ulikwenda nje. Bila shaka wakiendelea hivi tunaweza tukashuhudia mabao kipindi hichi cha kwanza. Okay, Chipukizi bado anao. Shusha pembeni hapo kwa namba 8. Bado anaangalia ataanza na nani Moize. Katikati kwa juu na babatiza mtu pale. Wamepoteza. Haya, Lika anaangalia ataanza na nani? Atapesi nani katikati pale, amepoteza boli ile pale. Haya, wanaanza tena huku. Chipukizi Jafari Hamis anagonga huko lakini hakuna mtu. Amesimama kisiki cha mtu pale katikati. Shusha boli ile pale lakini anafuatwa kwa kasi sana. Wa kwanza kufikia ni Akili na anautoa nje. Unakuwa ni wakurusha kuelekezwa upande wa timu ya Chipu. Haya, wanarusha haraka haraka. Mulumba gonga pembeni kwake Master. Master anasogeza pembeni huku, tafsiri goal kick. Tresor Mputu Leselebi ndiye mwamuzi au tuseme Pilato wa mchezo huu. Aliwahi kukipiga kwenye timu ya TP Mazembe pale Itrwa na kabatizwa jina la Tresor Mputu. Haya bwana, wanaanza haraka haraka hapa, lakini amenua Ndaruga mchezaji wa timu ya Bilombe Kilozo Moize amemenya mpira bwana, waga ni vita vya kisiasa hivi. Ehe. Dakika inakwenda 20 na ngapi? 21 kipindi cha kwanza hichi. Na amejipanga Amis Mosi Swedi. Amisi kwanza Swedi. Haya, Amisi anaushusha kule namna gani? Shika vizuri golikipa Kabura. Ana kautepe kekundu mkononi. Ah, sio kautepe bwana. Zilikuwa ni haya, Rika bado anao Rika, watu wa Alliance waga wataki hata kumuona huyo. Rika amepenya wa kwanza. Anza tena nyuma huko, alikuwa akinitafuta Master lakini umekwenda ndivyo sivyo. Chipukizi sasa wanaanza. Unapepeta mtu Mtabiro bado anapiga nikupige, anauokoa. Alikuwa anacheza na chaki. Haya. Chipukizi pembeni huko. Akili anaanza nyuma. Bado anaangalia pembeni tena huko kwake Mosi Amis. Gonga huko lakini anagongwa kichwa kizuri kabisa na Kilozo. Akabwa tena anasogeza kingine akinitafuta Rika. Anakimbia kama mshale huyu. Naokolewa. Unakuwa na kurusha kuelekezwa faida kwa timu ya Bilombe. He, umiliki wa soka bado hawajatuletea. Tangalia sasa hivi umiliki wa soka unasemaje? Hatupo wenyewe hapa bwana, mambo yanawekwa vizuri. Robert akisaidizana na Omi, Kamanda Kikofia, mzee wa sweta. Sio sweta zile mnazozifahamu, sweta ya kuvaa. Sweta zipo aina mbili, ila kwa wale ambao walikwenda kwenye kikao cha jana usiku ndio ambao wanaotambua hiyo nyingine aina ya sweta ni sweta ipi? Nitawaelezeni siku nyingine. Unataka kujua? Haya bwana. Free kick sehemu hatari sana hiyo. Haya, tazama Ntabiro anakwenda kushusha chini chini, lakini unaokolewa na Thomas Moise. Ah, haya. Ehe. Anatoroka na mpira. Hatari, wanakwenda sasa. Bado anaangalia ataanza na nani? Anashusha chini chini akitafuta Azar, lakini imekwenda ovyo, unapigwa kofi mpira ule pale. Bado anakwenda Faraja. J Farajay. Gonga pembeni kwake nambari 15 Nyonkuru. Anaanza nyuma tena huku kwake Coman. Anadumbukiza huku lakini hakuna mtu. Kota take kama zile alafu tena unakwenda kuishia pale. Kwa inachukiza. Ndio maana sitakagi kuwa kocha mimi.
Ile kila bana
Haya.
Wanaanza vizuri akinitafuta Kabwa, anatuliza kwa paja pale, lakini umekataa. Katikati uwanja wamepoteza mali ile pale. Kwa maana anacheza kwa kisigino, lakini hakuna mtu. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba alisukumana na ni foul. Foul na gongo kuelekezwa upande wa timu ya Bilombe. Na Jacques Kaula White ndo ambaye ana mpira. Anakwenda kiongwana kabisa na mwachia Nyonkuru Guilen. Anakwenda kutoa malalamiko, lakini mwamuzi raha ya uamuzi, hata kama ukiwa mdogo na unachezesha watu wazima wanakuja wametulia. Na mimi nitajaribu siku moja kupiga kipenga. Sasa mimi wataniheshimu kisa kitambi tu. Tena nishakuwa mkubwa, kumbe bado. Nyonkuru inua kulu na gongwa eda. Goal kick. Matajiri wengine wa Kasako wanazidi kumiminika hapa. Anaingia Sele Mwamba. Hajawahi kutoa nywele zote kichwani.
Casemiro.
Sele Mwamba ndio yasema. Wanaacha ndogo ndogo waga ni hazina, utafikiri ni account, ni kadi ya benki kwamba ibaki bure. Haya bwana, piga ni kupiga, lakini Bilombe amesimama kidete pale. Kaula cha pembeni hapo, lakini kuna mtu kagongwa kiatu cha ushikaji. Kagongwa kiatu. Amesimama mwenzake amemgusa kwenye kisogo hapa. Anasema
Ila hapo hamna cha kulaumu, maana tunaelewa ni mchezo yani.
yani mchezo, na tena palikuwa watu wengi sana.
Pia kila mtu anategemea, anapambania ushindi wake. Kwa hiyo ni vizuri sana kujitetea.
Ya na Bilombe inabidi wapate ushindi kwa sababu ndio mchezo wao wa kwanza. Hawa chipukizi ndio mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza waliua. Kaula, oho, sio Kaula. Namna gani wewe? Wewe ungemwacha Mlongecha bado nao. Chonga vizuri chini chini pale, lakini bado anababatiza mtu. Oh! Namna gani? Hata anagonga mlingoti. Gol Ngecha! Kwako Olka.
Oh my God. Yaani kija kuangalia hapa sasa, hapa ndo kwanza tumeanza. Hapa ndo kwanza tumeanza. Tuseme kwanza mapumziko ya jana yameifanya Bilombe kupambania sana yani mtanange wa leo. Kwa hiyo tunaangalia hapa atafanya nini Mlongecha ili kurudisha kile ambacho alikikosa pale, au unasemaje?
Manga
Okay. Yupo na Fisto Mayele. Anamtafuta Kaula. Kaula tafuta nani? Piga pasi. Gradela Yusufu anamwangalia nani? Anamwangalia Justin.
Mshishana mashika.
Ni hatari. Tuseme jana watu walijifunza. Oh. Faida kwa JH Bilombe. Ni faida kwa JH Bilombe. Utani kidogo. Hatari maskini. Okay. Imekuwa ni free kick kwa upande wa Chipukizi. Hata majina siyajui.
Haya bwana, Olka alikuwa bado anajaribu mitambo. Test taratibu taratibu. Anasema ugomvi unaanza pale kutaja majina. Haya bwana. Hawa wachezaji hawa inabidi huwa nakaa nao sehemu moja. Sasa mtoto wa kike unakaa na nani? Nakwenda dakika 30 kipindi cha kwanza, milango bado ni migumu. Shambulizi la kushtukiza ambalo alilofanya hapa kina Kabwe pamoja na Mlongecha. Rika alisindikiza kwa kichwa, lakini golikipa alisimama kidete Didas Mto. Haya, wanakwenda sasa, fuata kwa kasi sana mpira ule pale. Nyonkuru ametendewa mazambi na Mulumba Yusuf na ni free kick inapandishwa kuelekezwa upande wa timu ya Bilombe. Anao mpira Akili Omari.
Free kick. Wakili Omari amemwachia Amisi Mosi Swed. Amisi chonga taratibu pale, namna gani unababatiza mtu? Bado gonga heda nzuri, unaokolewa. Haya, katikati uwanja. Hey. Kabwe ni foul.
Shakosea. Pale ndo sawa.
Kabwe, tafsiri ya mwamuzi ni kwamba alinua daruga. Foul. Washika machela au madaktari wanaitwa kwenda kutoa huduma ya kwanza.
Akugusa mpira. Na ukishagusa mpira na maana lazima usemewe.
Shika machela wanaitwa pale, na wapo chini wote wawili, na kadi imesimamishwa pale.
Uonekane tu. Weka.
Ehe, kila mtu anala kwake. Lakini Pilato wa mchezo tayari amekwisha mwakadi ya njano. Ameadhibiwa nani?
Hamna jinsi,
Au kuna mtu anasubiriwa ainuke pale apewe haki yake?
tuheshimu mawazo ya referee kwa chochote atakachokiamua yeye. Ila tuseme ni kama bahati mbaya, kila mtu alikuwa anatetea kilicho chake. Kwa njia ya kutetea ikakuta tu ameumizana, lakini sio kwamba alikusudia kuwa anataka kumuumiza.
Ya. Lakini ukiinua ndaruga lazima kadi ikufuate, kwa sababu hauwezi ukainua ndaruga na wakati mwenzio yupo mbele yako anafuata.
Ndio iko hivyo, tunaheshimu maamuzi ya muamuzi mwenyewe referee.
Ya, tusubiri tuone mtu ambaye atakayekula umeme pale. Kadi ya njano. Dakika ndo jinsi zinavyosonga. Hey. 32 kama walianza na ile ile 15 tulioacha. Amesimama Raymond Kabwe. Kapewa haki yake, kadi ya njano. Kuna maneno kule, referee anaitwa na fourth official ambaye alikasirika siku fulani hivi akatupa utepe wa ulazima, ni acha mimi na viacha bwana. Mpira wetu una vituko huo. Ah. Hey, Kabwe anakwenda kutoa lawama pale jamani. Haisaidii kitu brother, nenda mje ukapewa dawa ya kunywa maji tu. Kwenye viwanja vyetu dawa nyingi ni chupa la maji unakunywa basi ingie tena.
Beno lambo. Tala mboka monge makocha.
Na yupo chini
Au mi hapa sola na mboka. Ilo na
Amisi Mosi Swedi, na akitoka huyo kuna pengo kubwa sana kwa upande wa defense.
Kuumia mpaka utoke.
Nyonga kama hazifanyi kazi vile,
Ndio hapo sasa.
anatembea kwa akiwa ananyatia, lakini wanambeba mgongoni. Tusubiri tupate ripoti kutoka kwa madaktari ikiwa ataendelea na mchezo au la. Yaani ndani ya uwanja sawa tu na vile golikipa anavyokuwa, ukigonga parade hivi wanakusifia, lakini maumivu nao yapata hapa. Hey.
Huwa ni njano.
Aliunawa mpira maksudi kabisa ile. Kadi ya njano Coman.
Kama hapo ana haki yake kufanya hivyo. Na kwa nini mchezaji kama mchezaji mpira wa miguu anatumia mikono? Kwa ishakuwa ni volleyball, sijui volleyball.
Anajilaumu mwenyewe pale,
Hapa imekuwa ni basket au?
maana hata kulalamika hajalalamika, au kaona kama vile kapunguziwa adhabu,
Hiyo hapo ni kosa sana kisheria.
lakini huwa ni njano. Coman Samuel Daudi. Haya bwana, Mosi bado yupo nje, Akipata matibabu huko. Wamebaki kwanza mtu 9 vijana wa Chipu. Jacques Aula Ntabiro sindikiza pale na kwenda mtu na kwa kurusha faida kwa timu ya Bilombe. Ntabiro anarusha boli ile pale. Kabwe Raymond gonga mtu mwili, lakini alikuwa tayari. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba
Offside.
alirusha vibaya,
Ah,
umegeuzwa, ni kama gwaride vile, aliyekuwa wa mwisho anakuwa wa kwanza. Kushoto kulia, geuka mbele. Nini hao wanafanya fanyaje hao? Mosi uelewe. Haya bwana, sheria wanazijua wenyewe. Haya, TK Master anashusha huku, hakuna mtu wa nani, mkwaju mbali sana. Kilozo inakuwa ni goal kick, shoot off target na goalkeeper Didas Mto kama vile amepungua siku hizi, zoezi ni kali au yupo kwenye swaumu? Swaumu inachangia kupunguza watu vitambi.
Mafiero nyuma benu, mafiero nyuma bile.
Aha. Unakuja kufuturu na viazi, wewe kitambi kinakuja lini? Kutwa nzima unashinda njaa. Kufuturu viazi. We. Kuna mtu kachukuliwa sikio pale. Refa anasema ni fair challenge. Gonga mpira ule pale namna gani lika. Gonga huku. Anautoa mje. Ameutoa mje mchezaji wao. Yupo pale. Anaumia. Tik-taka nzuri sana lakini aliingiza kichwa.
Kila wampata uso.
Na yupo nje ya uwanja. Kabwe kama vile hajaridhishwa na hichi. Anazungumza kwa ishara kutumia mikono tu.
Ya wada sasa timu.
Hawa ndio wazee wa mchezo huu. Kuna Kabwe na Jacques Aula. Dakika inakwenda 30 na ngapi? 34. Rusha haraka haraka huko. Mlongecha. Dumbukiza huko akintafuta Kabwe lakini umekwenda ovyo. Twende vizuri akili. Tuliza kwenye kifua Hamisi Mosi tayari amekwisha rejea ndani ya uwanja. Haya, Edi Nazar. Le capitaine. Master fundi huyu. Nagonga pembeni lakini unababatiza mtu. Azar tena anatuliza kwa paja. Bado anajaribu kucheza na chaki. Kwenda mje. Ni wakurusha faida kwa timu ya Chipukizi. Akili Omar bado anaangalia. Ataanza na nani? Rusha pembeni hapa. Jafari. Gonga huku. Bado. Akili. Botoa huku. Refa anasema fair challenge. Simama brother. Ukiwa bora tu. Kila mtu anakununulia jojo. Kama upo vizuri utamungunya mungunya. Utakula kwa macho. Haya, anakwenda. Gonga heda nzuri Rastaman. Unatolewa mje. Cheza vizuri Kilozo. Rusha chap chap pale. Bado anazongozongo Jacques Aula. Rika pembeni huku. Hatari Master. Anasogeza pembeni, anamfuata. Oh, alikuwa amemuona Mlongecha lakini goalkeeper imetoka, pesi imekwenda ovyo kabisa kweli kweli. Wanaanza tena namna gani? Master Ntabiro pembeni hapa kwake Kilozo. Anza tena nyuma huku. Mlumba Yusuf Lule pembeni huku kwake Wete Jaka ula namba 8 Bwaja. Anza nyuma tena kwake Kilozo, amepoteza. Bado nini? Hey. Hey, hey. Bilombe bwana, akili zao wanazijua wenyewe. Wanarusha haraka haraka pale Akili Omari. Sogeza kula, amedokolewa vizuri sana.
Mulumba Yusuf Lula anaumanya. Huyu si wa hapa. Kabwe bado amevutana jezi foul. Kabwe inabidi atumie akili nyingi sana na anatumia nguvu kuliko, inabidi atumie akili, maana refari kama vile amekuja na mpania vile. Chochote utakachokifanya nipo na wewe.
Anapiga picha, ameongea na Doni sasa.
Omi Thomas shusha mkwaju kule, golikipa anakuja kwa kasi sana, shika anaunyaka Kabura.
Anasemaje? Wanajiweka wababe wa kupiga picha. Zedoni amekataa, lakini wao wanapiga. Umemwambia kwa wameendelea.
Half time, kipindi cha kwanza kimekwenda kutamatika, milango bado ni migumu, si kwa Bilombe au kwa Chipukizi. Vipi mchezo utakwenda hivi hivi au vipi?
Tunasubiri dakika 90.
Dakika 90 ndizo ambazo zitakazoamua.
Dakika zilizosalia dakika 45 ndio ambazo tunasubiri hapa tuangalie itakuwaje kati ya matimu yote mawili.
Walker.
Tuje kuangalia kwa Chipukizi ipo very vizuri, yani ipo vizuri sana yani. Kwa mchezo pia hata Bilombe ikiwa kama Chipukizi basi watafanya mchezo mzuri sana. Kwa hiyo tunategemea mapumziko haya, tunaenda kujifunza zaidi ili wakirudi kwenye mchezo watafanya vizuri zaidi na matokeo tutayapata. Mimi nataka tu ushindi hapa. Unajua leo ni mashindano, kwa hiyo tunataka mtu apeleke hata moja hata mbili nyumbani.
Aisee, mimi natamani kulalamika.
Au mamisi ile kusema wow, okay, ameipiga pesi mkwaju kutoka mbali sijui.
Sijatoa azana leo, sijalalamika, nataka nilalamike sasa hapa.
Okay, I think round ya pili utalalamika sana. Maana najua tu kuna ambao watashinda. Ila Mungu yupo nao, tuwaombee tu.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Alhamdulillah, mpenzi mtazamaji wa Kasaco, kipindi cha pili sasa tunakuja kukianza kivingine. Cha kwanza kimemalizika, milango migumu. Tusubiri tuone kipindi cha pili mawaiza ambao walikuja naambiwa au mbinu ambazo makocha waliamua kubadilisha, tuone kama zitazaa matunda kwenye dakika hizi 45 za lala salama, kwa Bilombe au Chipukizi. Wanaanza kwa kasi sana vijana hawa wa timu zote mbili. Gonga kichwa kizuri katikati uwanja pale, anashika vizuri kabisa hapa Kilozo Moise. Nasogezwa kwa Kerika, anajaribu kutafuta mpenyo pale lakini amekataa hapa Akili Omari wa Chipukizi na anautoa nje. Faida kwa timu ya Bilombe ni wakurushwa. Anakwenda kurusha haraka haraka Mulumba Yusuf. Rusha huku na gonga kwenye pakacha. Tena ni wakurusha kuelekeza upande wa timu ya Chipu. Haya. Rika gonga kidogo kwake Yusufu. Anainua majaro safi huko hatari. Namna gani? Shika vizuri golikipa Didas. Ulitembea na kichwa cha mchezaji hapa. Taka kuvunja kamera. Hata mimi ningeuzuia vizuri tu hapa. Mtabiru Alex. Cheza kwake Mlongecha. Wamepoteza. Haya, Edina Zare sasa. Anafuatwa vikali sana na Gabriel. Hatari noho!
Wewe ndio apika pasi ya.
Edina Zare alijaribu kutoa mpenyo pale, labda kunaweza kukawa maliziaji, lakini walikosa wote, hawakukwepo. Haya, wanaanza tena. Butua mpira ule pale vizuri Omari Thomas. Azara anacheza kwa Eda. Shikwa vizuri kabisa hapa na Gabriel. Shusha kingine, refa anasema fair challenge, inuka dogo. Faraja inua huku, hatari. Edinazo! Kona. Boka.
Nazadi ameipiga vizuri sana, sema anakuwa yupo makini sana kwa kuwa anapeana pesi.
Make sure mchezaji ukipata mpira inatakiwa umpe yule ambaye yupo karibu yako ili kupata mafanikio zaidi. Lakini kiangalia hapa ilikuwa ni kona kwa upande wa JH Bilombe. Tunakuja kuangalia hapa ni opportunity nyingine kama alivyopoteza pale, tunategemea hapa pia anaweza akashinda. Kwa hiyo tunamtegemea sana Nazad kwa ile ambayo amefeli, tunategemea hapa anaweza akashinda yani.
Haya, tazama kona. Pandishwa kuelekezwa upande wa timu ya Bilombe. Shusha kona nzuri sana pale. Gazare! Santimeta 2 tu pale. Wangetikisa vizuri golikipa Kabura angebaki anashuhudia. Da! Na watu ambao wapo kwenye swamu kuwachezesha asubuhi hivi. Njaa inavyouma wanajua wao. Hawa lazima hiyo siku ataenda kuulipiza. Hauwezi ukakimbia kimbia hivi asubuhi afu tena ukaambiwa kufuturu saa 12 we. Utajiletea ugonjwa wa stoma mwenyewe. Haya. Sogeza mali ile pale, unagongwa kichwa kizuri kona. Nini mwamuzi anaamua nini tayari? Niliona kama yeye vile. Alicheza Thomas Moize kwa kichwa. Na Kabwe pale bado tu ni wakulalamika muda wote. Sasa hivi hauwezi ukamwona akicheka. Akifunga ndo anatabasamu. Ana mdogo wake fulani hivi anacheza kwenye timu ya Alliance namba 9 naye. Haya, tazama kona inachongwa vizuri. Cheza vizuri golikipa Didas Mto. Wanaanza haraka haraka pale, unafuatwa kwa kasi sana na Gabriel Ngandu. Gabriel bado anao, Gabriel Ngandu anaubutua kule katikati uwanja, hakuna mtu. Chipu sasa wanakwenda. Wanaanza tena huku. Anainua akintafuta Edina Zara, anatuliza. Asa shika vizuri Kabura. Hey. Na kuwa shoot on target. Edina Zara atajilaumu sana. Hajawatendea haki mashabiki wake. Shuti za kitoto vile kama golini kuna ndugu yako. Ntabiro. Shusha mpira kule. Mzaliwa Masa. Namna gani wewe Mlumba. Haya, twende vizuri sasa Faraja. Faraja bado anao ameseleleka vizuri kabisa pale Mlumba Yusuf Lule. Kwa kurushwa. Rushwa kwake Mos. Tuliza kwa paja. Wanaonana vizuri kabisa pale Nyonkulu. Amepoteza mali. Jacques Kaula. Na pepetana na vijana ambao bado damu yao zinamwagika. Haya, wanakwenda. Gonga mpira ule pale, lakini Gabriel Ngando anatuliza mali ile pale. Gabriel. Huyo si Gabriel Batistuta wa Argentine. Huyo ni Gabriel Ngandu wa Fizi. Kabwe zongwa zongwa pale. Kawekewa kiwiko. Haya bwana, wanaanza Thomas Moise. Pembeni hapa amekanyaga kichwa cha nyoka, amepoteza mali. Tuliza kwenye pakata mpira ule pale Mlongecha bado anaangalia. Anauinua kwa Kelika. Tuliza kwenye kifua bado anaangalia, anatafuta mpenyo, amepoteza mali. Thomas wekwa chini, fair challenge. Inua tena huku katikati uwanja, Jafari anaubutoa, amepoteza. Wanaanza sasa Jacques Kaula. Kuzuia kipengele. Kaula shusha majaro safi kule, cheza kichwa kizuri. Mos Amisi anaanza pembeni tena huku. Wanakwenda vizuri kabisa pa Faraja Tanganyika. Anatafuta Edina Zare. Anatafuta na Gabriel Ngando, lakini amekataa. Ngando anautoa nje. Mwenda Pola anasema ni wakurushwa kuelekezwa upande wa timu ya Bilombe. Shabiki namba 1 tokea miaka 99. Bwana Akulaki.
Jina Akula Andre Rajabu mwanasheria.
Mwanasheria Andrea Kula, ndugu yake na mama le. Haya bwana. Wewe mwanasheria. Haya bwana. Utajiju.
Bilombe wameinua vyuma vingine 6. Hey. Huku ni kumwogopesha mchezaji ambaye yumo ndani. Namwambia uone nimeinua wengine hapa. Ukilinga na kutoa. Shusha mpira ule pale, lakini alikuwa tayari amekwisha otea. Aliunawa. Tafsiri ya mwamuzi Mputu.
Yaani warefu wale.
Mputu kama ameanza kuimilimili eka eka. Shusha boli ile pale, lakini unaokolewa vizuri kabisa na Omari Thomas. Katikati wanakwenda Tike Master, namna gani Master anagonga kule, lakini kwenda ovyo. Kabu anabaki anashangaa, tazama kabla hujaachia pesi. Haya bwana. Haya, shusha boli ile pale, lakini unakwenda nje. Hii final natamani wampatie Mwenda Pola aichezeshe. Waga anatufurahisha sana. Siku moja alikanusha hajawahi kusema umeumia wapi. Eti ni maneno tu, wanatafuta branda. Hey. Haya bwana, shika vizuri golikipa Kabura. Shuti ambayo iliachiwa kwa mbali sana na nambari 20 Thomas Omi. Wanaanza vizuri. Mulumba Yusufu acha pembeni kwake Shakaula. Yusufu Mulumba anaanza nyuma tena huku kwake Kilozo Moise. Yusufu Kilozo Moise amepoteza mali. Haya, hehe. Gonga chenga kwanza, Kaula amekubali. Shusha huku hatari, oho! Namna gani? Anafuata kama ni offside.
Simpite huku blaza.
Alikuwa amekwisha otea. One touch za Bilombe zinaweza zikawaletea madhara. Kampa tena inabidi waangaliane vizuri. Maana wachezaji wao kama vile wana wasiwasi vile.
Unaenda? Nipania langu yangu.
Shusha mpira ule pale, lakini unawa. Gonga kichwa, tuliza tena. Nyonkuru anaanza nyuma. Tuliza kwa paja Thomas Moise.
Ala wakamana.
Anauinua kula akintafuta Edi Nazar. Anauzuia vizuri kabisa Edi Nazar. Aliwahi kutafutwa na timu ya Bilombe na Diwane. Faraja! Shika vizuri goalkeeper. Jafari, sorry. Jafari Faraja kama amefanana fanana majina ya Kiarabu haya.
Faraja yule 17.
Hey. Tupo kwenye ugao. Kila mtu kwake. Apekenye pekenye. Atafune tafune. Hata kama wewe ungetuletea maji tu. Kila mtu chupa moja moja la maji. Hizi jojo sisi zinakausha mate hizi. Okay. Utuliza boli pale da Hedi Nazari. Hata pembeni huku. Anachonga huku akintafuta nambari 11 Komani Samuel offside. Yupo makini sana Mwenda Pole. Mabadiliko. Amekwenda benchi Kilozo Moise. Anakwenda kutambulishwa kwenye mchezo dakika ikiwa ni ya 18 kipindi cha kwanza. Etolo Asukulu. Majina mazuri sana haya. Nambari 18 Etolo. Popote pale ulimwenguni unaitwa nani? Etolo Mubembe. Haya, Asukulu Etolo. Anauinua kule, hehe. Kabu anamtazama tu. Kabu yeye anamchakichaki tu. Kipindi atakapokuwa kocha huyu,
Atafutaki mpira kwamba atafute
wachezaji wake watakipatapata.
mpira sehemu nyingine. Inakuwa kwa hivi, nipe hapa, nipe hapa. Namba 9 anatembea akatembea kama tembea.
Haya, ngoma ni ya kurushwa kuelekezwa upande wa timu ya Bilombe, faida kwa timu Ya Chipukizi bado hawajafanya mabadiliko yoyote. Jua kama vile limetupatia kwanza mapumziko fulani hivi.
Ai muumina
Ametuona kabisa. Etolo Asokolo anaanza nyuma kwake Ntabiro Alex. Gonga chenga kwanza Ntabiro. Gonga ku Master amepoteza. Tuliza sasa vijana hawa. Wachipukizi anauinua akintafuta namna gani? Edina Azare anawisha mtu. Naso kwenye kiuno nini? Free kick. Mwanapola anasema nini? Kona. Penalty. Tresor Mputu. Hamna kupepesa macho. Hamna kutulizana hapa. Nyinyi kama wa mnakimbia kelele za mashabiki. Mimi na wamudu hawa. Penalty. Edina Azar amesababisha na tayari ana mpira kwako Olka.
Okay, ni baada ya changamoto kidogo kutokea kwa mchezaji wa JH Bilombe kwa kutaka kutetea nafasi yake, lakini bahati mbaya imetokea mkwaruzano tu fulani, akaanguka mshikaji. Baadaye hapo ikawa ni pena ya kwanza kabisa, yani imekuwa ni pena kwenye mchezo huu wa JH Bilombe pamoja na Chipukizi. Kwa hiyo tuko hapa tujue kama ni fungo lao au vipi, maana unaweza kusababisha pena na ikawa sio fungo lako kabisa.
Okay,
Kwa hiyo hapa captain, tunamsubiri captain ndo ambaye yupo kwa ajili ya kupiga penalty. Tuangalie kama ni fungo lao.
Hapo ameenda chapo hadi kwenye kona anaenda.
Lakini hata kama walifika pale, mimi na imani tu Gabriel Ngandu ni beki mzuri sana. Ni beki mzuri sana japokuwa kuna kuteleza, lakini ngoja tuangalie.
Pana utata pale.
Ngoja tuangalie kama captain ni mzuri kwa kupiga penalty au unasemaje?
Yupo vizuri sasa.
Unaweza kusababisha penalty na ikawa sio fungo lako. Sio kila penalty ndio ambao unaweza ukapiga kabisa ukafaulu, hapana. Ngoja tuangalie, Chipukizi tunaitegemea.
Haya, ngoja twende. Haya. Edina Azar anafuta pumzi. Azar! Wameshindiliwa msumali wa moto. Goalkeeper anakwenda kushoto, mpira unaingia kulia. Hii baba huwezi ukashika. Angalisho na familia brother. Usije ukate ukanyonga. Mzigo wote ukaenda kwa familia. Baridi golini kwa Bilombe. Hawaamini wanachokiona. Mashabiki wa Chipukizi wanachizika. Wanafurahi kweli kweli. Wana mbwembwe zote zile. Mapema tu wamemaliza shughuli. Kipindi cha pili, dakika ikiwa ni ya dakika ngapi hapa kwenye saa yangu? 15 kipindi cha pili. Kwako Olka.
Ndani ya dakika 15 kwenye kipindi cha pili, Chipukizi imefanya maajabu yake kwa kupiga penalty, captain amefaulu, kwa hatimaye uwanja umechangamka sasa. Kwa hiyo hapa natakiwa wakipiga tuli tunasikia vitu kama na hivyo. Kwa hiyo hapa congratulations sana kwa Chipukizi. Hapa Bilombe ni kitu cha kujifunza ili wasifanye makosa zaidi na zaidi. Kwake Kaula
Baba sema tu hao washikaji washabadilika.
anampa pesi Etolo anamtafuta.
Kama miaka mitatu hii.
Hapa ni muda sasa wa kwanza kusherekea kwa mashabiki. Vibe limeingia kitahani nao.
Timu kubwa inabaki kuwa kubwa sasa hivi. Sasa timu zote sasa hivi zina hela.
Haya bwana. Asante sana Olka kwa kunipokea kijiti hichi cha matangazo. Okay, wanaanza tena huku. Vipi hawa jamaa? Haya bwana. Bado mapema sana, dakika ni ya 17. Coman nagonga mtu kikoi lakini amekataa. Ulikuwa tayari umekwisha lamba ardhi ya nje ya uwanja na kwenda kurusha vizuri. Mulumba Yusuf Lule. Wanarusha haraka haraka. Lule bado anao namna gani? Wanaanza vizuri kwake Yohana. Yohana amepoteza. Wanaanza. Okay, Mos gonga kwake Azari. Azari anaonekana kuwa mwiba kwenye mchezo. Yana Tegemea mbio tu. Anaanza tena nyuma huko.
Kati kwanza huyu.
Pembeni hapa kwake
Alonso.
Jafari amekataliwa. Wanaanza tena huko namna gani? Asukolwe Tolo kawekewa kiwiko pale, amewekwa chini, refa anasema fair challenge.
Piga mpira dogo.
Unabutuliwa lakini unangonga Yohana kwenye paja na kuona kurushwa. Faida kwa timu ya Chipukizi.
Unajua hii timu
Mchezo umechangamka.
umesha kipengele nini? Hawajiamini. Yaani mtu umeona Azadi anatulia na mali, unaona anapoa na anatulia, anafanya kitu kwa kutuliza akili, unaona kweli.
Maana wao wanacheza najua tu Bilombe itapigwa, lakini
Zitoke.
Sasa ni kuoga uoga, yani wanaogopa jiamini kabisa.
wanashinda kujua kama vile wanaweza kapiga Bilombe.
Ndio changamoto. Unaona?
Etolo anafuata kwa kichwa pale, unagongwa. Edinazar amepoteza. Mosi tuliza boli ile pale.
Unaona?
Haya, bado anaangalia. Inua mpira ule pale, unasogezwa tena kwa Azar.
Pap, unaona? Yaani haupoi, yaani mtu kutuliza, atengeneze nafasi apige,
Haya majina kama anataka kunikoroga vile.
ndio tatizo. Kwa hapo
Mbona sielewi elewi hivi? Haya bwana. Varane anarusha haraka haraka. Amis tuliza vizuri Waite. Tafsiri kwamba amecheza vibaya Jacques Aula.
Imekuwa ni foul kwa Chipukizi baada ya Kaula kuchezeana mazambi. Imekuwa ni offside. Kwa hapa tunaita
Offside.
Yusufu mbele na mpira akimtafuta offside. Imekuwa ni offside kwa mara nyingine, huku mashabiki wa Chipukizi wakifurahi wakisema Bilombe nyinyi sio chochote. Tuliwaambia mchezo ni wa kwetu, lakini hamkutaka kukubali.
Kama kala.
kuna mtu atapanda juu.
Ule wa bano bopo.
Mabadiliko amekwenda kuyafanya wa vijana wa Chipukizi. Jafari Hamisa amekwenda bench. Ameingia mtu mwingine ambaye hajageuka hata nyuma tu, anatazame. Namba 3. Shusha vizuri kabisa pale Asokolo Itolo. Dhibiti mali ile pale Asokolo bado amezuia mali vizuri sana. Gonga chenga ya kwanza kabisa hapa mzaliwa. Anaacha pembeni huku kwa Kimasta. Anauinua. Gonga heda nzuri katikati uwanja. Jacques Aula anaanza pembeni huku. Bado anaangalia. Anaushusha huku Mulumba lakini anagonga kichwa kizo namba 7 lakini hakuna mtu. Namba 3 sasa ambaye ametokea bench anauinua mpira ule pale akintafuta Coman lakini zuia boli vizuri kabisa pale Gabriel Varane. Gonga kichwa kizuri na Thomas Itolo. Shusha boli ile pale hatari, unatupwa vizuri kabisa pale Romar Thomas. Anaufuata vizuri da. Ungeuzuia huo wewe Mulumba wewe. Pipi tano zingekuhusu. Mkono wa kurusha kuelekea upande wa timu ya Bilombe. Wanarusha haraka haraka hapa. Omari Thomas. Namna gani Coman? Mekataa kabisa hapa, amecheza kwa stadi mzuri sana. Mzaliwa haya Varane. Varane anaangalia. Anaacha pembeni kwake Rika. Rika bado anao. Anauinua kule namna gani Kabwe. Umeokolewa vizuri kabisa pale. Haya wanakwenda sasa. Nyankulu amepoteza mali. Rika anatuliza boli ile pale vizuri. Anaanza nyuma tena kwake mzaliwa. Gonga pembeni huko. Cheza vizuri kabisa huko akintafuta Raymond Kabwe lakini Walinzi wa Chipukizi wapo makini sana. Cheza kwa kichwa, yupo chini, refa anasema fair challenge mzaliwa. Sogeza pembeni, offside. Samuel Daudi Koman.
Yeye ndo aliingiza kichwa kibaya.
Hawa watoto wameamua kutuwekea mchiliko hapa. Dakika zinakwenda, huu ndio utakuwa mchezo wa kwanza kwa timu ya Bilombe. Hii. Nakwenda 33 hii. Na yupo chini mchezaji wa Chipukizi. Ambia simama bwana wewe.
Ya rudi.
Anzia hapo hapo. Sogeza. Mwenda pole anasemaje? Gabriel anashusha mpira ule pale, papatu papatu zile pale, lakini Rika anauwaia mpira ule pale. Rika gonga chenga ya kwanza pamoja na kuseleleka, lakini namba 3 amekuja, lakini Amis anauokoa. Haya, Azad ya Sokolo Matiasi bado kataa kabisa hapa. Gabriel Ngandu Varane finya mtu anza pembeni kwake Tolo anauinua akitafuta namba 7, no offside, anakwenda nao, ameingia nao ndani ya boksi pembeni huko, namna gani? Oho, unatolewa mje na Tanganyika Faraja, kona kwa mbali namuona Eritie
Kaba ula.
kwa Kabwe bench analalamika pale, ananyosha vidole tu na laumu, wanamtuliza we nini
Mara nyingi sana huwa anakataa kutoka nje yule jamaa.
na hicho.
Anapenda sana mchezo.
Sasa wanaanza kumzomea sasa.
Oh my God.
Anavumiliaga kwanza anataka kumsemea nje, yeye anasemea mama uwanjani.
Anakata mwishowe amewashukuru mashabiki, anakataa na wewe. Kocha anamwona tu, piga kopo la maji teke lile.
Ni baada ya mchezaji Kabwe kutolewa nje kwenda kukaa bench, mwenzake kuingia. Basi alikasirika sana kiasi kwamba alipiga chupa ya maji na kumwambia refa, toka huko bwana, cha kunisumbua mimi.
Yeye aloshika angeenda kwako.
Wow.
Haya bwana Kabwe, hilo sio ngeni kwetu, tuliwahi kuliona pale Stamford Bridge. Goalkeeper wa Chelsea naye alikataa kutoka, akasema mimi kocha, hey, labda mchezo uishe sitokwenda benchi mimi. Hadi kocha akabadili maamuzi yake. Haya bwana Varane rusha mpira ule pale, akitafuta namba 7 bado anakwenda, lakini amekataa kabisa pale Hamisi. Anaangalia, anaanza pembeni huko kwake Thomas.
Wewe unaweza kuongea mpaka like ya watu tena huko.
Thomas Moizi, piga nikupige mpira ule pale unakwenda nje. Akurusha kuelekeza upande wa timu ya Chipukizi. Lakini kocha wa Bilombe bwana.
Wow!
Varane
Wow! Varane baada ya kupiga free kick moja kali sana, alilenga mpaka ndani, akawaambia bado hamjasema na mtasema tu, hii hapa ni ya kwetu, hii hapa ni kwa ajili yetu. Ilikuwa ni shuti moja kali sana ambayo ililengwa mpaka ndani na kila mtu hakutegemea kama Bilombe wanaweza kabeba kitu kama na hiki. Okay, sasa hivi wapo 0-0. Bilombe moja pamoja na Chipukizi moja. Ni mwendo tena kuanza mwanzoni. Chipukizi huku akisema basi tulifikiri tumemaliza, kumbe ndio kwanza tumeanza. Yapo dakika ngapi ya mchezo? Tuangalie dakika ngapi ya mchezo.
inakwenda 36.
Dakika 36 ya mchezo, raundi ya pili, JH Bilombe vs Chipukizi. Kitu kimeanza tena. Wow, pande zote mbili naona kama wapo sawa sawa. Kwa hiyo mashabiki mashamshama itakuwa ni mengi sana. Kwako Charles.
Huu mpira mimi Sikuona. Haya, Bilombe sasa wameamka. Hatari. Rika kwa pembeni hapa. Kwa Joho Rika. Call offside. Alikuwa tayari amekwisha tayari Rika.
Hamna kitu kizuri kinachowafungua kama wachezaji kama kushindana. Wakishashindana tu macho yamefunguka na juhudi zinaongezeka. Kwa hiyo hapa kila mtu analilia ule ushindi wa kwanza sasa, maana wote wapo sawa sawa.
Wala pete asumbue ole.
Ni kadi ya 4 ya njano kwa mchezo wetu wa GH Bilombe pamoja na Chipukizi. Amecheza mazambi kidogo Gabriel Ngandu. Na hapo inakuwa ni free kick. Inakuwa ni free kick upande wa GH, upande wa Chipukizi.
Tazama free kick inakwenda kuchongwa. Varane kama bao lake lilikuwa likimuwasha ndani ya Shocks. Mashabiki hawaamini. Haya, Thomas anachonga vizuri. Shika vizuri goalkeeper. Wamemsukuma. Sukuma goalkeeper alikuwa tayari amekwisha unasa. Baada ya kusukuma akasema amevuka line goal. Mputi upo makini sana kwenye huu mchezo. Akiendelea hivi atakuwa refa nzuri sana. Ameutuliza hii game. Haya bwana, twende vizuri, gonga vizuri kabisa hapa Gabriel. Jakaula pembeni huku. Mulumba Yusuf Lule nazongwa zongwa pale. Huyu mtoto huyu Azadi huyu anacheza na chaki pale, amevuka wingu lile. Azadi anajaza majaro safi kwa, lakini amekataa kabisa hapa nambari 4. Haya bado wanao gonga kikoi lakini amekataa. Refa anasema fair challenge. Tuendelee na game. Janja janja tutakeri tena, gonga kichwa. Unasindikizwa tena hapa bado. Heka heka zipo pale pale, hamna kutoa mpira nje. Hadi pale refa atakapoamua na tayari kwenda ovyo. Jakaula naye kaonekana kusononeka. Haya bwana, warisi wa Kabu watakuwa ni wengi sana kwenye timu hii. Okay, wanakwenda. Amshamsha fulani vile. Anatishia tishia, anza tena pembeni huku. Wanakwenda nao kabisa Faraja. Bado Faraja amekataliwa. Haya. Bilombe sasa anakwenda. Jakaula namba 8 ile kapitani fundi. Oh, baba mzazi ameshindwa. Omari pembeni huku. Hamisi inua boli ile pale. Bado anazonga zonga namba 3. Finya boli ile pale, amecheza kwa stadi. Lakini hauwezi ukachezea mpira chini.
Eke bao saina.
Ni kosa kimchezo.
Ndio maana pela. Ashitakiwa usukume lakini harusi mimi na mpela bila hapa ni kaje kaje
Gabriel Ngandu. Haya bwana, sheria 17 za mpira na refari anaitwa. Waangalie dakika ambazo zitakazoongezwa. Kwenye saa yangu tayari amekwisha tukula dakika 2. Ongeza dakika ngapi? Dakika 4 zimekwenda kuongezwa. Naye fourth official foul na gongo kuelekezwa upande wa timu ya Bilombe baada Gabriel kuchezea mpira chini. Hayo nabutuliwa kule. Twende vizuri, offside. Da, nalikuwa tayari amekwisha kupeana ule Lule Yusufu Mlumba. Hey. Dogo unafuata nini wewe? Nyonkuru Gwilen. Una jambo analitafuta. Nini tena? Zarura ni nyingi sana. Kadi ya njano kwake kapitene huyu Jakaula amelalamika bwana.
Imekuwa ni kadi ya 6 ya mchezo.
Kuna mtu atakula kadi ya umeme pale.
Nini? Umeutuliza mchezo. Na moja ya mahoni kuwa mengi sana. Hey, mchezo muda si mrefu unaweza ukamalizika huu. Tupa mpira ule pale nje, unakuwa ni wa kurusha kuelekeza upande wa Chipukizi. Aya, wanarusha haraka haraka, amewekwa chini pale Lika. Lakini bado tabu ipo pale pale. Hatari Lika. Amesogeza kwa namba 7 lakini umekataa kwenda ule. Sogeza pembeni huku. Haya. Hatari. Anamuona Zadi mara moja. Edina Zadi anachanganya. Pembeni kwake ni Okolo lakini amekataa kabisa hapa Mzaliwa. Mzaliwa anaanza pembeni kwake namba 7. Chekecha chekecha zile katikati ya uwanja. Lule. Chonga vizuri kabisa, anagonga kofi mpira ule pale lakini unakataliwa na Thomas. Cheza kichwa kizuri pale Jakaula. Eriche Makambo Ebeneza. Chekecha mtu anauinua mpira ule pale. Rika na swata kichwa kile lakini bado ndani ya box ekaeka unaokolewa. Asokolo Etolo. Lule anauinua kule lakini cheza kwa kichwa pale. Anausindikiza nje. Wa kurusha tena kuelekezwa upande wa timu ya Chipu. Narusha haraka haraka kwenye engo ya Chipukizi, hatari. Oho, unaokolewa vizuri sana Thomas. Korbati kimekataa. Bado tabu ipo pale pale. Na mpira umekwisha. Full time. Chipukizi moja, Bilombe moja. Ngoma ambayo ilipigwa asubuhi asubuhi mapema sana. Kijasho kile chembamba kinawatoka wachezaji. Lakini wamegawana pointi moja moja. Nyingine moja wameacha mezani pale kwa photo official. Volker.
Ni kutokana na changamoto ambayo alifanya pale Gabriel Ngandu ambaye ni beki wa JH Bilombe kwa kuchezea makosa kwenye zile sheria za soka hairuhusiwi kabisa mtu kucheza na mpira chini, au sio?
Yeah.
Kwa lakini akafanya vitu kama na hivyo, ikatokea foul kwa Chipukizi baada ya kwenda, lakini imeonekana amefeli ukwaji, ikawa ni offside. Lakini kwenye zile dakika 4 zilizoongezwa tayari palikuwa na kadi nyingine moja ya njano ambayo iliongezeka kabisa kuwa kadi ya 6 kwenye mchezo wetu huu wa Chipukizi pamoja na JH Bilombe. Ila tunafurahi sana kwa kuwa mjitahidi sana, wote wamepiga moja moja bila upendeleo wowote ule. Okay, pia tunashukuru sana kwa nyinyi mashabiki zetu wa Kasaco Media, bila kusahau ulikuwa na mimi Walker Style 73 pamoja na Chazi Msambia. Tulikuwa na Omikan Kikofia Mwamba, Mr. Robert, mtu mweusi kuliko wote duniani. Alikuwa na Sele Mwamba. Tupo wote hapa Kasaco Family. Na hii hapa ikiwa ni mtanange wa Chipukizi pamoja na JH Bilombe. Tunamaliza kama hivi. Tukutane next, itakuwa ni King A pamoja na R1. Chazi Msambia anahusika hapo. Tutaangalia ni jinsi gani atafanya maunyama yake. Goodbye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.